Leo jamani, tunakuja na hii Roiti sehemu ya tatu. Kama kawaida, tuliishia ile sehemu ambayo Roiti ikashaanza kupata msaada kwa yule kiumbe. Yule kiumbe bwana anaitwa Jadu. Ehe, yule kiumbe kutoka katika sayari nyingine. Baada ya kupatapata msaada, Roiti akawa anapata nguvu sasa kupitia yule kiumbe. Sasa sehemu ya pili tuliishia hapa ambapo Roiti anajiangalia kwenye kioo na anachekelea kweli kweli, kafurahi kwa mama, mimi nimepona, nimepona sasa hivi naweza kuona bila kuvaa miwani. Na mkumbuke kwamba Roiti amesaidiwa mambo mengi sana na huyu kiumbe Jadu, yani kasaidiwa vitu vingi sana. Kumbuka mara ya kwanza alikuwa ni goigoi hoi hoi, pangu pakavu tia mchuzi, yani alikuwa na hali tete, alikuwa anaonewa kweli kweli kwenye maisha yake. Kwa hiyo ukuaji wake wote amekuwa kama mtu fulani mzaifu mzaifu. Kwa hiyo Jadu amekuja kumsaidia mambo mengi sana. Sasa tunaendelea. Sasa hapa tunamwona Roiti anaongea na Jadu, anasema huwezi kuamini, hata Nisha mwenyewe sasa hivi ananishangaa alivyokuwa na maguvu aisee, na wapiga watu na wapiga watu na mipira tu huko, lakini haya yote nayafanya we Jadu ndo unanisaidia, ni wewe unanisaidia Jadu. Asante sana Jadu, nashukuru sana, umekuja kwenye maisha yangu umenibadilishia mengi. Roiti moja kwa moja akawa anamkumbatia Jadu bwana kwa hisia kali sana, kwa maana Jadu ndo kamfanya yeye sasa hivi anaonekana kidume kweli kweli. Sasa hapa wakati anaendelea kukumbatiana, bibi mkubwa akawa ameingia, anashangaa nini? Mama usipige kelele, mama usipige kelele, huyu ni rafiki yangu. Anasema we mwache mwanangu, huyu ni kiumbe gani huyu? Akasema mama, huyu kiumbe ndo ametua na ile ndege ndio, lakini rafiki yangu mama, usipige kelele, watu watakuja humu. Sasa we acha ujinga, acha ujinga, lazima nilipoti, lazima nitoe, huyu sio rafiki. Mama yule ni rafiki, amenisaidia mambo mengi, lazima tutoe ripoti polisi. Sasa hapa mama Roiti bwana, akili yake yote akawa anataka kupiga simu kwenye vyombo vya usalama. Si unajua tena hicho kiumbe tena afu kinatisha kweli kweli. Sasa wakati bibi mkubwa anaenda kutafuta simu ili apige, ghafla simu ikawa inaita. Yule padri wa shuleni kule kwa Roiti alikokuwa anasoma anamwambia, umewezaje kufanya yote haya? Maana Roiti amekuwa ni mtoto sasa hivi ambaye anabadilika hadi watu wanamshangaa, yani maendeleo yake amekuwa ya ajabu. Yeye amekuwa ni mtoto anaelewa. Padri akawa anasema sasa, kutokana na uelewa wa Roiti huku shuleni tumeamua kumvusha darasa, tumeamua kumpeleka darasa la 10. Darasa la 10, darasa la juu kabisa. Bi mkubwa akawa anashangaa, machozi anamtoka, aamini macho yake, yani kutoka kijana kuwa hoi hoi goi goi, ni mtu ambaye hajielewi. Sasa Roiti akawa anasema mama, kuna nini? Mamake akanasema mwanangu, huyu ni mkuu wa shuleni, alikuwa ananipa taarifa hapa, alikuwa ananipa taarifa kwamba wewe umepandishwa hadi darasa la 10. Sasa Roiti akawa anasema mama, hayo yote mimi nastahili. Tena wamefanya hivyo kwa sababu hakuna darasa lingine la juu zaidi ya darasa la 10. Bi mkubwa akanasema lakini hayo yote yametokeaje? Yametokeaje? Yaani umewezaje? Kwa sababu wewe, mimi najua mwanangu wewe ni mkubwa, lakini akili yako ilikuwa ya kitoto kabisa. Umewezaje? Roiti akanasema mama, hayo yote nimeweza kwa sababu Jadu ndo kaniwezesha, kaniponya hapa. Sasa wakati Roiti anaongea na mamake, Jadu akawa anaingia, bi mkubwa akaamini, da wewe ndo kiumbe ulipo, akamkumbatia kwa hisia kali sana. Sasa hapa tunaona watafiti kama kawaida wanafanya fanya vipimo, utafiti unaendelea na mkuu wa maaskari yupo pale anafanya fanya na yeye upelelezi. Ghafla akawa ameingia mkuu wa mkoa. Sasa mkuu wa mkoa anashuka pale kuangalia kimepata nini katika nchi. Sasa mkuu wa polisi hapa akawa anatambulisha mkuu wa mkoa kwamba huyu ni dokta na huyu ni dokta na huyu ni dokta pia, wametoka utafiti wa anga makao makuu kule. Kwa hiyo hapa dokta akawa anamwambia mkuu wa mkoa kwamba bwana, kutokana na picha ambazo tulitumiwa na tumekuja kufanya utafiti zaidi, zinaonyesha kweli kuna ujio wa kiumbe kingine tofauti ambacho tofauti kabisa na binadamu. Sasa hapa mkuu wa mkoa akawa anasema hii inawezekana kweli kutokana na taarifa nilizozipata mwanzo, inawezekana kuna kweli ndani yake, lakini akawa anauliza hivi, huyu kiumbe hana madhara yoyote kweli? Dokta hapa akawa anasema huyu hawezi kuwa na madhara kwa sababu kama angekuwa na madhara basi tungeona matukio ya ajabu ya mauaji labda. Huyu mkuu wa polisi pembeni akawa anasema basi mheshimiwa, ili zoezi niachie mimi, nitafanya utafiti. Sasa kama kawaida hapa leo ni siku nyingine tena tunaona wanaingia uwanjani. Hiki ni kikosi cha bwana Roiti wakiwa kwenye mashindano na kikosi pinzani. Kikosi pinzani kinacheka, kinaona wajinga wajinga leo. Cheki mimi nilipokuwa na misuli. Na Roiti naye akasema wewe unaona sasa hivi tofauti na zamani, hamwezi kunionea na misuli kama yote. Jamaa kana anashangaa huyu jamaa kapata wapi misuli? Sasa mpira ukaanza moja kwa moja, rushwa juu, mpira kati, twende. Kikosi cha upinzani kimechukua, bala akachukua Roiti. Piga mbili tatu, chenga, pale piga chenga, akafunga goli la pili bwana, watu shangwe, oya we noma. Mtangazaji pale akawa anasema oya Mpira unaendelea kama kawaida, heka heka uwanjani. Bwana funga goli lingine, watu wewe hatari. Oya we. Sasa Loit hapa anapiga kijicho tu. Angalia wewe. Mara madogo tena akachukua, akampasia adui kachukua, mara Loit akapokonya goli lingine bwana. Loit akasema wewe angalia misuli. Jamaa akanashangaa, huu vipi mbona leo anaonekana machachari sana. Mpira ukawa unaendelea bwana, heka heka uwanjani, dogo akaruka hapa, dogo akanashangaa, vipi tena? Watu wanasema wa jamani, jitahidini msifungwe. Mara hapa sasa mambo ghafla akaanza kubadilika badilika. Loit akawa anashangaa, mbona sasa hivi tena, mbona kama spidi imepungua? Mara wanapata maajali, wanadondoka dondoka ovyo, wanafungwa kwa spidi kali sana. Sasa dogo hapa anaenda kupiga kelele kwa refa, refa bwana wanachezea faulo. Refa anasema nyinyi pigeni mpira. Dogo kila akijaribu kuruka kama mara ya kwanza wapi, wakirushwa mpira wanapokonywa mapema. Wakawa wamechanganyikiwa, wamekuwa hoves kwa kweli. Wakawa wanajadiliana, wana tumepatwa na nini tena? Mbona kima yani yule mtangazaji akawa anasema mpira uendelee. Kila wakijitahidi wanafungwa tu, goli. Wakizubaa kidogo goli. Ase wakawa wamefungwa magoli mengi sana. Mengi, yani magoli debe. Hadi bidada akawa anaona da jamani. Asa mpira hapo ukasimamishwa. Umesimamisha mpira. Loit akaenda, Jadu kuna shida gani? Mbona sasa hivi tunafungwa tu? Wakawa wanashangaa. Jadu akasema bwana hapa jua hamna. Loit akasema sasa tunafanyaje? Akasema hapa inabidi tumuombe Mungu. Dogo akasema inabidi tumuombe Mungu hapa. Loit akasema kweli, akapiga magoti, Mungu naomba unisaidie jua liwake, mpira uendelee. Bwana wakakutana kati, mpira unaanza tena, rusha mbili tatu, weka. Sasa hivi wanasukumwa tena kama kawaida. Kumbuka jua hamna hapo, Jadu hawezi kufanya kazi, lakini kwa mbali dakika za jioni kabisa jua hilo bwana, kilichowatokea sasa, madogo anaruka kama mbayuwayu. Hii ni movie tu, lakini msishangae, wanaruka kama mbayuwayu. Loit hapo tena anajipongeza tu, oya sisi anashangaa, mbona sasa hizi wanafanya juhudi sana. Dada akajua huyu Jadu, piga mpira, Loit anaruka kama futi 100 kwenda juu, daka mpira, shusha chini, goli. Bidada anasema yes, jamaa wewe nyinyi mnasemaje? Sisi ndo miamba yenyewe, miamba kwenye football. So football ni netball. Bwana huu mimi sijui. Pila wakati unaendelea bwana, bwana hapa hadi majaji wakawa wanashangaa, huu mpira gani sasa? Mbona watu wanaruka sana? Ruka kweli kweli, watu wanagongana tu ovyo, goli. Wakizua kidogo, bidada anasema oja we, fungeni au oja. Ruka tena, ruka. Huyu bwana naye ruka twende goli lingine. Oya dole dole. Magoli sasa yanaenda spidi kweli kweli. Hapa mtangazaji akawa anasema we, mbona kama mnacheza peke yenu nyie? Mpira unaendelea. Jamaa akasema hadi wao wakawa wamesimama na hesabu. Jamaa akasema tumechoka sasa sisi. Mbona kama wanacheza wao tu, sisi hatugusi mpira. Yaani mpira ulikuwa na juu kwa juu. Walikuwa wanasema bwana haiwezekani. Wanarukaruka tu kama panzi. Watu oya we. Refa anasema mpira uendelee, twende mtajua wenyewe. Wapinzani kila wakijitahidi wanapokonya mpira, goli lingine. Ni mwendo wa misamba na goli tu. Misamasoti kama yote hadi refa naye anadondosha na bwana mpira kati tena hilo goli. Final ya mwisho kabisa, dakika za jioni watu wakashinda. Loit bwana kashinda, akamkimbilia Jadu. Oya Jadu, asante sana Jadu. Oya we tumeshinda. Oya we. Mtangazaji akawa anasema mpira umeisha, watu wanachukua kombe lao, wakakabidhiwa kombe hapo, kombe la chai, wakawa wanashangilia. Bidada Nisha akaja, hongera sana. Akasema bwana hii tumelifanya, lakini Jadu ndo kafanya nguvu kubwa. Wapinzani wakawa wanasema hiyo haiwezekana, hii haijaisha mpaka iishe. Sasa jamaa si waliahidi kwamba iishi mpaka iishe. Wakati madogo wanarudi zao, wanarudi na Jadu, wakawabananisha, wa nyinyi mlikuwa mnarukaruka pale na leo lukeni. Sasa dogo akaangalia chini, wanaangalia nini? Kuna nini hapo? Wakajua kumbe kimkoba ndo kina kitu. Madogo akasema Jadu leo hamna jua, kwa hiyo hawezi kutusaidia. Wakawa wanakimbizwa sasa, leteni huo mkoba, na madogo wanakimbia na vile vibaskeli hawataki kuacha. Lakini kwa bahati nzuri dogo mmoja akawa mtundu karusha gololi, wakapata ajali watu kama wawili watatu hivi. Wakati harakati zinaendelea wanakimbia bwana, kwa bahati mbaya dogo alomshika Jadu bwana akawa amemwachia Jadu, akawa ameporomoka hadi mabondeni huko. Sasa Sasa huku mabondeni Jadu alivyotua kuna gari la huyu polisi huyu John River. Akawa moja kwa anashangaa hiki kitu gani tena kinatembea? Au polisi mwenyewe anashangaa mbona anaona mawenge ni miwani au bwana huyu ndo yule kiumbe. Ngoja nipige simu. Akawa anapiga simu makao makuu, bwana nimemwona kiumbe. Hiyo ikategewa hadi jioni kwa sababu inaonekana akipata jua anakuwa na nguvu. Kwa walipotegewa hadi jioni wakakusanyika pale, bwana mkuu ndo huyu hapo kiumbe. Kamanda akawa anasema hebu mzungukeni, mzungukeni. Ghafla wakati wanamzunguka hivi bwana akatokea bwana Roit na baskeli hawa nao akachukua Roit bwana akamchukua ule kiumbe akawa anakimbia naye kwa baskeli, piga piga risasi pale wapi. Roit moja kwa moja akawa amefanikiwa, lakini wakamtegeshea mti akadondoka chini, baskeli wakatokea wakawa wamemzingira hapo, washambananisha. Kamanda mkuu akasogea kwenye ule mfuko ule mkoba akawamfungua, akashangaa mbona humu hamna kitu? Hamna kitu. Wewe askari uliotoa ripoti, mbona kuna nyasi tu, kuna nyasi na maisha ulikuwa unanidanganya mimi. Akawa anamwambia hapana mheshimiwa, mimi nilimuona kiumbe kweli. Roit akawa anajiuliza sasa kama huyu kiumbe humu hayupo atakuwa yuko wapi? Roit mwenyewe hajui. Yeye mwenyewe alikuwa anajua kabisa yule kiumbe alikuwa mle. Kumbe bwana Jadu kashauri zake homo anawasimulia, oya pale mimi nifanyaje hiyo? Baada ya yule askari kumuona anapiga piga simu kiboya, mimi nikachukua nyasi nikaweka kwenye mkoba afu mimi nikaondoka. Madogo akawa anasema wewe kumbe una akili sana. Sasa tunamuona Roit anakimbilia nyumbani. Anafika anamuona mama yake hapa, anasema Jadu akafika hapa. Mama bi mkubwa akawa anasema yupo huko, akawa amefika akamwangalia. Sasa bi mkubwa akawa anasema bwana, huyu kiumbe nadhani inabidi tumsafirishe arudi alikotoka, kwa sababu njia pekee ya kumsaidia ili akapona ni kumrudisha alikotoka huko kwa viumbe wenzie. Jamani, samahanini sana, maana naweka vipande vipande, ila hii sehemu ya tatu naleta sehemu ya nne hapa hapa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili kupata mwendelezo mwingine.